Mtazamaji, tunakutana tena kwenye kipindi kingine kama ilivyo ada, BMG Online TV, GB Puzzle, na kuwa nazungumza na Mzee Keke Yanga, shabiki lialia wa timu ya Yanga hapa jijini Mwanza. Weekend Yanga wamepiga bomu mochwari,
Mwandishi unakosea statement. Hatujapiga bomu mochwari, tumemfunga Namungo. Na ninaomba nikwambie hivi, hatujamfunga Namungo peke yake. Tumemfunga Namungo, lakini alikadhalika tumemfunga na Simba. Maana kocha wa Namungo Mgunda alikuwa ni kocha wa Simba. Kwa hiyo tumewafunga wote wawili. Naomba niseme kitu kwamba sasa tumejitafuta, tulikuwa tunajitafuta, tumejipata. Sasa tuko vizuri. Na ndiyo maana yani nilimsikia Mgunda wakati anahojiwa baada ya mechi akasema yeye alikuwa achezi na kocha isipokuwa alikuwa anacheza na Yanga. Exactly kabisa. Alikuwa anacheza na Yanga, timu bora Tanzania, na sio Tanzania peke yake, na Afrika pia.
mkatamba mji wote.
Hatujatamba. Sisi nilisema kipindi kilichopita tulikuwa tunajitafuta. Sasa tumejipata. Gari sasa carburetor imefanya kazi, inachuja mafuta vizuri. Yaani sasa hivi kila tunayekutana naye lazima akutane na kichapo, mwandishi.
Ubora wa Yanga ulikuwa wapi kwenye mechi na Namungo?
Ubora wa Yanga ulikuwa sehemu zote. Ubora wa Yanga ulikuwa sehemu zote, upande wa walinzi wetu. Upande wa walinzi wetu ulikuwa vizuri, beki zetu zote zilikuwa safi. Lakini pia ukienda kwenye upande wa viungo, viungo wetu walikuwa safi kabisa, na upande wa washambuliaji wote ulikuwa vizuri.
Na udhaifu ulikuwa eneo gani?
Yanga siku hiyo haikuwa na udhaifu wowote, kwa sababu kwanza tuliwaheshimu wapinzani, tuliwaheshimu opponent wetu. Maana unajua, nakumbuka ile mechi ya Tabora tulijisahau. Tulikuwa tukienda kushambulia tunaenda wote na kurudi, baadhi ya watu walikuwa hawarudi vizuri.
Azizi bado ni kama anajitafuta. Mwalimu alipomtoa akamuingiza Chama, tuliona namna ambavyo timu ilibadilika.
Azizi hajitafuti, isipokuwa labda hakuwa tu na game fitness. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu amecheza dakika nyingi na inawezekana hata kuchoka kule kulikuwemo. Kwa hiyo na utaratibu wa michezo huko kwamba mtu anapoonekana kutofiti kwenye mechi anapumzishwa, anaingia mchezaji mwingine ambaye anafiti zaidi.
Lakini ulionaje ushirikiano ambao alionyesha Chama katika kuendesha timu, hasa walivyokuwa wakishirikiana na Pacome?
Siku zote Chama na Pacome wanapokuwa katika game mambo yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo ushirikiano ulikuwa mzuri, na ndio maana walitengeneza nafasi nyingi, na nafasi walizozitengeneza zikawa zimezaa mabao. Mimi mashabiki wenzangu wa Yanga naomba niwaambie kitu kwamba gari letu limewaka. Gari lilikuwa limesita sita kwa sababu carburetor ilikuwa mbovu, lakini limetengenezwa sasa hivi tuko vizuri. Niwaombe mashabiki sasa kwa mara nyingine tuendelee kuisupport timu yetu, tuipiganie timu yetu, tuhudhurie viwanjani pale tunapokuwa tuna mechi, tuisupport timu yetu, tutaendelea kusimama vizuri zaidi, na hope yangu ni kwamba tutaendelea kutetea ubingwa wetu na mwisho wa siku tutaendelea kuwa mabingwa wa NBC Premier League.
Kuna message mnatuma kwa watani?
Message, watani wakae wajipange. Maana hapa tulivyokuwa dhaifu wameongea sana. Sasa ndicho ninachokisema, wakae mkao wa kula. Tunakuja kwa spidi ya 6G badala ya 5G.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo na Mzee Keke Yanga kutokea hapa Mwanza, shabiki kindakindaki kabisa wa timu ya Yanga. Alikuwa akizungumza kuhusiana na michuano ama mechi ambazo zimechezwa weekend hii. Naitwa JB Pazo, Mzee Keke Yanga.
Asante sana boss wangu.
Wakati mwingine tena tutaendelea kuzungumza. Amekuwa shabiki lialia, bado tunamdai kadi yake ya wanachama, hajaleta.
Bila shaka nitaleta kipindi kijacho.
Haya, kipindi kinachokuja anatuletea kadi. Mimi naitwa JB Pazo, hadi wakati mwingine. BMG pamoja daima.